Ni wema wake Yesu, ni wema wake Baba, ni wema wake Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema, wema wake Yesu.
Oh yes.
Yesu wa upendo, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi tena. Shangilia kwa nguvu nikusikie. Piga makofi kwa ajili ya baba yako Prophet Dan. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Piga makofi kwa muujiza juu yako. Piga makofi tena.
Piga Yesu makofi tena. Tucelebrate kidogo.
Yes.
Okay. Papa Basia. Bwana anaweka karama ndani ya watu. Watu wanatumwa na karama, lakini kwa sababu hawataki kutii maagizo. Bwana ameongea na wewe mara nyingi sana. Ameshakwambia nimekupa karama ya kuhubiri, nimekupa karama ya kupeleka habari njema, nimekupa karama ya kushuhudia watu. Kwa nini karama zimekufa ndani yao? Wengine walitumwa kuwa kama mitume wakubwa Tanzania. Hata hapa ninapoongea naona kuna mtume mmoja alikufa roho, lakini Bwana ananiambia karama yake inaamka sasa hivi. Karama ya kitume imekaa ndani ya mtu. Bwana amekutuma kama mtume, amekutuma kama mtume, amekupaka mafuta kama mtume. Amesema Bwana utasafiri.
Wale ambao sijawashika wote njoo hapa. Wale ambao sijawashika wasimamishe hao leo kwa maofa tena. Mlete hapa, mlete hapa. Mlete hapa. Nafufua karama yako leo. Jesus. Jesus. Another come. Another come. Ambaye sijamgusa aje. Jesus. Karama zenu zifufuke in Jesus name. Jesus, come. Mtume, mtume, apostle, mtume. Mhubiri, mhubiri, mhubiri. Pokea upako wa kuhubiri. Take it now. Pokea upako wa kuhubiri. Wewe umetumwa kuhubiria watu wengi, watu maelfu, watu mabilioni. Billions of people can be preached by you. Receive grace, receive anointing, receive power. Pakatakapatubia shatarabatubi. Anointing, power and anointing. Take it now. Take it now. Mungu amekutuma kuwa mhubiri wa watu wengi. Hauwezi kufa mpaka uhubirie watu. Hauwezi kufa mpaka uhubirie watu. I said wataka wakuue mwaka 2012, but they will not kill you again. They will not kill you again. You are a preacher. You are a preacher.
Christ.